Na matukufu. Kristo Bwana wetu atulinde
Uko haraka sana, bado hajakuwepo. Bado hajakuwepo.
Na matukufu. Kristo Bwana wetu atulinde na atuweke salama. Sasa tutaandamana kwa amani kuelekea kuingia ndani kanisani, na padri atasema mwanga wa Kristu, na sisi sote tutasema tumshukuru Mungu. Mwanga wa Kristu aliyefufuka kwa utukufu, tunavyoandamana kuelekea kanisani, utuondolee giza rohoni na moyoni.
Uko haraka sana, bado hajakuwepo. Bado hajakuwepo.
Mwanga wa Kristu. Mwanga wa Kristu. Tumeingia sasa katika Vigilia. Tumeingia sasa katika Vigilia. Sasa tusikilize neno la Mungu kwa moyo mtulivu na wa ibada. Tuwaze jinsi Mungu alivyokomboa taifa lake wakati ulipowadia, na mwishowe akamtuma kwetu mwanaye, yaani mkombozi, awe mkombozi. Tumuombe Mungu wetu afananishe hii kazi hii ya wokovu. Tumuombe Mungu wetu aifananishe hii kazi ya wokovu wakati huu wa Pasaka, ili tupate ukombozi kamili.
Zie hao watoto wapya wa jamaa yako ile Roho uliowajalia kuwa watoto wako, nao wakisha kuwa watu wapya mwilini na rohoni, wakutumikie kwa moyo safi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Katika ubatizo tunaungana na Yesu. Maana yake tunaahidi kumfuata Kristu katika mateso na furaha. Hivi tuishi kitakatifu kadiri ya hali hii mpya, tukiacha njia mabaya na dhambi na kutenda mema. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 3 hadi aya ya 11.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye katika njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristu alivyofufuka katika wafu kwa njia ya ufufuko wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristu, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristu akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Ndilo neno la Bwana wa ndugu.
Kama alivyokuwa amesema. Hatimaye huu ukweli ulidhihirishwa na Yesu mwenyewe alipowatokea wafuasi wake. Ni Injili ya Marko sura ya 16 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Tusimame wote kwa mashangilio.
Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Haleluya, haleluya Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya Bwana amefufuka. Sitakufa tena, lakini nitaishi. Sitakufa tena, lakini nitaishi. Nitahubiri matendo yake Bwana. Nitahubiri matendo yake Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Haleluya, haleluya Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya Bwana amefufuka.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko. Hapo Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hapo hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha viringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba amewatangulia kwenda Galilaya. Huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje.
Wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko la mshangao. Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Neno la Bwana. Katika hija hii ya kuelekea katika uzima wa kimungu. Ndugu zangu, ninyi ambao ni wazazi na mtakaokuja kuwa wazazi baadaye, basi myakumbuke hayo. Ndio maana yanasisitizwa kwenye katekisimu, ndio maana pia yanasisitizwa kwenye sheria, kanuni za kanisa hili Katoliki. Maana yake wewe kama mzazi ni lazima, kama ulikwishabatizwa na unamwombea mtoto wako mchanga abatizwe, maana yake kanisa lazima lithibitishe mienendo yako. Ndivyo ilivyo, ndivyo utaratibu ulivyo katika kanuni. Padri hakikishe anapata taarifa kutoka kwenye jumuiya ndogo ndogo, na akiacha kuridhika na zile taarifa, basi atarudi tena kwenye jumuiya kuthibitisha hakika huyu anaweza kumlea mtoto huyu katika imani na mapokeo ya imani la Kanisa Katoliki. Kama mzazi au mlezi huyo ni kilema katika matendo yake ambaye inathibitishwa la, basi mtoto huyo mchanga tutambatiza, tutamwombea akue, akifikisha miaka 6.5 basi aweze kuingia fundisho kama hawa tutakaowabatiza leo hii. Maana yake tumfundishe yeye mwenyewe. Maana yake unapomfundisha yeye mwenyewe anajua sasa ninapokea nini. Unapobatiza anajua, anafahamu mimi nimebatiza, anajua maana yake kwa sababu tumemfundisha na kumpepeta na kuthibitisha, basi anafaa na yuko tayari kupokea katika sakramenti hiyo, aweze kwa kiasi chake kuelewa fumbo hili la kifo na ufufuko wa Bwana. Maana yake anazamishwa, dhambi inabaki katika kaburi. Kaburini hamna mwanga, hakuna yeyote alishaingia kaburini akarudi hapa, lakini tunafahamu hakuna mwanga kule ndani. Ni vivyo hivyo katika maisha ya ukosefu wa uchaji wa Mungu, hakuna mwanga hapo. Ni sawa na aliyoko katika mauti, aliyoko katika kaburi. Lakini kwa ubatizo unatoka katika kaburi lile, dhambi inabaki kule. Dhambi gani? Ya asili, ya urithi. Na kama ni mkubwa mkubwa kidogo, miaka 6 7 kwenda juu, 7 kwenda juu, pamoja na nyingine alizozitenda, kuifufua roho yake, kumfanya Mkristo mwana wa Mungu na mwana kanisa. Ndio maana ya ubatizo hiyo, kutoka kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki. Kisha baada ya hapo, ndugu zangu, kesha hii inatukumbusha kwamba sisi ni washindi pamoja na Kristo, na tubaki kuwa washindi pamoja na Kristo, tusirudi katika giza la uvuli wa mauti. Tuliwashiwa mishumaa yetu wakati wa ubatizo, ishara ya Kristo mwenyewe, ambaye tunaona ishara hiyo katika mshumaa huu wa Pasaka, kama tulivyosikia katika mbiu. Iliondoa giza lote la mauti. Yesu mwenyewe aliondoka katika giza lile, akaja katika ushindi, akapata ushindi wa uzima. Na uzima ule ni ishara ya uzima wa kiroho kwetu sisi. Hayo tutaendelea kuyasikia Jinsi tunavyoendelea na kipindi cha Pasaka. Swali, je, mambo hayo yalikuwa ni ya kweli ama la? Injili imetueleza vizuri. Nasema hizi ni kweli zenyewe, kweli za kimungu. Sasa huo ni ufunuo tuliopokea sisi kutoka mapokeo hayo ya neno la Mungu ya maandiko matakatifu, sisi watu wa Agano Jipya, kwamba maandiko haya matakatifu yameandikwa na wale ambao walivuviwa na Roho wa Mungu kuandika kile tu ambacho Mungu mwenyewe alipenda kiweze kuandikwa ili aweze kuwasiliana na watu wake, taifa lote la Mungu. Kwa hivyo ushindi huu umefunuliwa kwetu au unafunuliwa na utaendelea kufunuliwa kwa maandiko hayo matakatifu. Kwa kuwa sisi ni mashahidi wa ufufuko, basi tuishi ushuhuda huo na kumpeleka Kristu kwa kila kiumbe. Kwanza pale kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu na kwa jamii inayotuzunguka. Matendo yetu yaakisi utu wa Yesu ambaye ni mshindi. Tumsifu Yesu Kristo.